Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Of course leo tuko kwenye show kubwa sana jijini Dar es Salaam, Mziki Mnene. And of course mbele yako niko na Chemical Kemikali. Nimekutana naye amependeza kweli kweli, lakini kitu cha kwanza ambacho nimekiona na nimekinotice haraka, mguuni amevaa kitu anaita kikuku. Nataka nielezee kwa nini amevaa kikuku na yeye kama mwanamke anakitafsiri vipi. Inakuwaje Chemical?
Kikuku.
Hiki ni kikuku?
Hiki ni kishanga sio kini.
Lakini ufahamu ni nini?
So kikuku inakuwaga chembamba ujue. Hiki hata mwanaume anavaa. Sema napenda kuvaa vikuku kusema. Na sio sijui kama ni kikuku kinaitwa, lakini napenda kuvaa catches miguuni. Napenda kwa sababu mimi ni mtu ambaye watu wengi wanamhisi kama Chemical ni mgumu, ila napenda vyovyote ninavyokuwa mtu ajue kama Chemical ni mwanamke. Kwa hiyo ukiniangalia chini utaona, Chemical kavaa kikuku mwanamke. Kuna watu wanaonaga kuna picha nimevaa, nimepiga, nimevaa CD, watu wanaanza kunisema Chemical, kwani usivae tops? Unajua kuna zile tops za mazoezi zile. Kwani usivae tops wewe ni tomboy? No, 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 no. Mimi ni mdada, napenda kuna elements za udada zionekane, sidilia nini, hivi vikuku vionekane. Kwa hiyo napenda mtu aone kwamba Chemical ani notice as a female.
Wewe ni tomboy.
Watu wananiita hivyo, I'm not a tomboy, I'm just Chemical.
Wadhani kwa nini wanakuita tomboy?
Sijui mwenyewe nataka leo nika Google meaning of tomboy, lakini watu wengi wameona Chemical ni kama mwanaume. Lakini mimi nishakuambiaga jamani, nguo nazovaa mimi mwanaume hawezi kuvaa. Wewe unaweza kuvaa kikuku. Unaweza kuvaa hii suruali ya kike hii. Lakini kuna watu wanaona kama Chemical. Mimi siwezi kuvaa nguo za kiume, lakini kuna watu ambao wanaona kama Chemical anavaa nguo za kiume anafanya nini? No. No.
Umesema una uwezo wa kuvaa kikuku. Hiki umesema sio kikuku by the way.
Sijui kikuku maana yake nini. Nachojua kwamba nimevaa kacha mguuni. Hii ni kacha ina ramani ya Tanzania hii hapa, ina ramani sio ya Jamaica na ramani za South, yani ni kacha. I love kachas. Kwa hiyo hata kama inavaa shingoni nitaivaa, kama inavaa mguuni nitaivaa. Kwa hiyo it's just a kacha. Alafu kitu ambacho mjui, hizi kacha wanavaa watu, si hapo umeivaa kwanza kacha. Wanavaa watu wengi. Kuna ukiangalia mila zetu wanaume walikuwa wanavaa kacha mpaka miguuni. Kwa hiyo sioni mtu kama aone kwamba kacha, aone hii kama mbona kavaa kacha, kwa nini sivae kacha mguuni? Yeah.
Chemical, unaenda kuperform kwenye show ya Mziki Mnene. Kitu gani ambacho mtu yuko nyumbani usiku huu anaweza kakitarajia kutoka kwako?
Mimi nachopendaga ni watu kwamba wanapenda appearance ya Chemical. Yaani watu wakisikia yo papa. Yeah, unajua zile. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu ni kwamba nijijengea hicho kitu kwamba watu wanatamani, watu wanahisi kama Chemical ni mwanamke fulani ambaye yuko aggressive, yani mwanamke fulani vimbishi. Kwa hiyo they expect to kuona ule aggressiveness. Kwa hiyo mimi nachoahidi ni kwamba wataona hicho kitu ambacho na expect. Nashukuru Mungu show zangu zote zinakuwa ni show nzuri. Yeah.
Mara nyingi watu nimekuwa nikikuona kwenye miziki yako, ngoma kali sana, you act ni mgumu sana, yani ngoma nyingi umekuwa mgumu sana, lakini hizi sasa hizi ambazo unatoa sasa hizi umekuwa mlaini laini, yani unavaa vitopu vinini.
Ngoma gani nimekuwa
Nazungumzia kwenye mpango wa mavazi.
Ngoma gani nimevaa?
Nazungumzia kwenye mpango wa ngoma zako za nyuma.
Ngoma gani nimevaa? Ngoma gani nimevaa kitopu sasa hivi?
Sasa hivi ngoma hii ya mwisho ya Chemical, kuna ngoma umetoa mwishoni inaitwaje?
Watu ambacho mjuku mnachelewa kukitofautisha. Zamani Chemical alivyokuwa anatoka alikuwa hajanawiri bado. Alikuwa mdogo. Mimi unajua nimetoka mwaka gani? Nilikuwa mdogo. Inawezekana nilikuwa bado sijabale. Sijavunja ungo, sababu kuvunja ungo kana yake. Nilikuwa bado sijavunja ungo. Lakini sasa hivi nimevunja ungo, maziwa yametoka, nimependeza, ngozi nzuri na nini. Si unajua zile. Kwa mtu akikuona vile anaona kama Chemical, mbona kabadilika, sijabadilika chochote, I'm still the same Chemical. Lakini sasa hivi mambo ya Chemical yanaonekana, nikivaa nguo inanikaa. Tofauti na zamani nikivaa hata kishati kimenanilu kinaonekana kama Chemical, Chemical mgumu. Hamna, I'm still the same Chemical.
Lakini nakumbuka ulisema Chemical ni.
Zamani nilikuwa natembea kwa mguu kutoka studio moja kwenda studio nyingine, sasa hivi sitembei kwa mguu. Mungu anasaidia. Nakaa kwenye AC muda, kwa nini sibadilike?
Nakumbuka uliwahi kusema Chemical ni bikra.
Mimi hata nikizaa bikra yangu bado ipo.
Kwa nini?
Mimi ni bikra nimeza.
Au mimba yako itaingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Naamini hivyo.
Unadhani kwa nini Chemical amekuwa akishindanishwa sana na ma female rappers hususan Rosa Ree pamoja na saizi Frida pia wamekuwa wakishindanisha naye sana? Unadhani kwa nini wakishindanisha nao sana?
Chemical ni mama, Chemical ni mama. Ukiwa mimi nakumbuka nilitoka kipindi ambacho kulikuwa hamna female rapper yoyote. Nilitoka kipindi ambacho mziki wa wanawake wa kuchana ulikuwa ushakufa.
Kwa hiyo yoyote anayetoka baada ya Chemical lazima ashindanishwe. Kwa hiyo nashindanishwa kwa sababu lazima mshindanishe. Msiponishindanisha maana yake Chemical hayupo. Lakini kwa sababu I was there before them, lazima watamshindanisha. Na hata wao walivyokuwa wanatoka walikuwa wanamwangalia Chemical kwamba sisi tunataka tukamfunike yule Chemical. Kwa lazima mshindanishe.
Walikuwa wanamwangalia Chemical wakamfunika. Unadhani amekufunika au bado you still on the top?
Kumfunika Chemical, yani hamwezi kumfunika Chemical. Mimi nafanya kitu ambacho it's very unique. Mimi nikwambie kaka yangu, hata nikikaa miaka 2 sijatoa ngoma, nitakuja kutoa ngoma na bado nitakuwa nimemiss Chemical kwa sababu sifanani na female rapper yoyote. It's just Chemical, it's just me. Kuna Chemical mmoja tu. Yeah.
Wasanii wengi saizi wametoa albums, wametoa nyimbo, kuna wengine wanatoa EP. Tutarajie album yako inatoka lini?
Album ni muhimu kwa msanii, lakini inahitaji muda, inahitaji uipe nafasi. Mimi kusema kweli sasa hivi na sijaa kwenye muziki sana, kwa kweli sio prioritize muziki sana. Nafanya kwa sababu naupenda, ila kuna vitu vingi vimenibana, mambo ya shule na nini. Kwa hiyo nikipata nafasi ambayo nitakuwa na muda wa kutoa album na kuipromote na kufanya nini, nitatoa album kwa sababu ni kitu, it's a CV kwa msanii. Yeah.
Bado unaendelea na shule? Nakumbuka mwaka jana ndo uli graduate degree.
Nimeendelea masters.
Unasomea nini?
Nasomea mambo ya heritage, mambo ya heritage ni mambo ya urithi, mambo ya tamaduni, cultures na vitu kama hivyo.
Kwa tarajie unakuja kujitoa kabisa kwenye muziki.
Vitu vyangu vya muziki pia ni utamaduni, muziki pia ni urithi. Kwa hiyo siwezi kutoka kwa sababu ukiongelea muziki ni vitu ambavyo mababu zetu walikuwa wanafanya. Kwa hiyo siwezi kusema nitatoka kwenye muziki, lakini inawezekana nisiprioritize muziki huu wa yo yo wa stage wa nini. Yeah.
Ulifanya movie na Wema Sepetu, mapokezi kwanza alikuwaje movie ile?
Alikuwa makubwa sana. Na hiyo watu hawakutegemea kama watamuona Chemical akiigiza. Lakini pia Chemical aliyoigiza ni Chemical tofauti na Chemical anayemjua. Chemical ambaye aliwaliza, nimepokea sana comments nyingi sana kwenye ile movie kwamba watu wengi wamelia kutokana na ile movie na nini. Kwa hiyo sehemu ambayo nilikuwa nasoma, mimi nimesoma nimepata na degree ya sanaa. Kwa hiyo nilisoma mambo ya uigizaji. Kwa hiyo naweza kuigiza pia.
Oh yeah.
Yeah.
Unadhani Chemical yuko bora kwenye kuimba ama kuigiza?
Mimi nikiigiza naua babu, nikiambia nikuigiza hapa naua, lakini napenda sana muziki. Napenda sana muziki. Kuigiza nimejifunza. Unajua kitu unaweza kujifunza. Kuigiza nilifika chuo nikajifunza. Nilikuwa nafanya tangu zamani, nilikuwa napenda, lakini kitu ambacho nakipenda zaidi ambacho nisipokifanya roho inaniuma ni muziki. Lakini kuigiza kama umeona movie nimeigiza mwaka gani, si mwaka juzi ule. Mpaka leo sijaigiza tena, lakini kuimba siwezi kukaa miaka 3 sijaimba. Kwa hiyo napenda kuimba lakini naweza kuigiza pia. Yeah.
Kwa kumaliza maliza hivi, Chemical ulitoa Uno na Harmonize alitoa Uno. Watu wakawa wanatafsiri kwamba Chemical ameamua kutoa Uno kama ameamua atembee na upepo ule wa Harmonize.
Ile ngoma kwanza inaitwa You Know, sio Uno.
Oh yeah?
Mwanangu na kimdudu hapa. Inaitwa You Know, sio Uno. Lakini nimeitoa You Know maana yake unajua. Kwa ndani ya unajua nimeongelea kiki ambazo zipo kwenye mziki wetu kwamba upati recognition mpaka uwe na kiki. Timu ambazo zipo, na ukiangalia mle ndani nimeongelea timu zote tatu sijui na vitu kama hivyo. Kwa nimeongelea hivyo vitu, lakini sio sikutembelea upepo, sikutembelea nini. Nilitoa kipindi kile kwa sababu ilikuwa muda mwafaka ambao huyo bwana Kondeboy alikuwa ametoka kwenye hilo kundi lingine. Kwa hiyo mimi nikaona okay, it's the right time kuongelea hivi vitu vya timu kwa sababu watu walikuwa wanagombana, watu wana na pia idea ya You Know, kuna siku nilienda studio kwa Black Culture kurekodi ngoma nyingine tu, nikakutana watu studio wanagombana kuhusiana na hizo timu. Wanagombana kabisa, bwana fulani mkali kuliko fulani. Fulani show yake ameweka 10,000, fulani show yake ameweka 5,000, sio 5,000. Unajua wanagombana kabisa. Nikaona okay, kumbe kuna umuhimu wa kuongelea hivi vitu. Yeah.
Unadhani kiki ndo zinaua sanaa ya bongo au zinaendeleza?
Mimi nahisi watu wanashindwa kuelewa kiki maana yake nini. Kiki it's something to boost you. Inaweza kuwa kitu kizuri ama kibaya, lakini kitu chochote ambacho kinakuboost, ambapo hata nje wanafanya hivyo vitu. Lakini kwa Tanzania tumechukulia kiki ujue ni kitu ambacho kinakupush, it pushes you. Lakini kwa Tanzania tumechukulia kiki kama ni kitu ambacho kina kiki ambayo lazima iwe chafu. Unaweza kufanya kitu kingine ambacho sio kichafu kikakuboost, lakini tunachukua kama ni kitu ambacho lazima kiwe kichafu, watu wavue nguo, waonyeshe maziwa, sio wafanye nini, wale wafanye vitu vingi ndio waonekane. Sasa kwangu mimi naona kama inaua muziki, kwa sababu muziki maana yake inaua pia vipaji, inaua vipaji kwa sababu mwisho wa siku kuna watu maarufu wakina Ambaruti, wakina Harmorapa, lakini kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, wanajua kuimba, Hawapati ile recognition. Lakini Harmonize sasa hivi akifika pale kila mtu anamjua. Sio, unaelewa? Kwa kidogo kiki inafanya watu ambao hata wana vipaji lakini sio vya muziki wanakuwa juu kuliko wale ambao kweli wana shida na wana vipaji kwa wamebarikiwa kabisa na Mungu. Kwa umesa problem.
Sasa tunaenda kumaliza mwaka 2019. Kitu gani ambacho Chemical akikaa akakumbuka kinaweza kikamtoa machozi pia?
Eh?
Kitu ambacho ukikumbuka unasema da, hii moment ilikuwa ni moment ngumu sana kwangu.
Huu mwaka gani kwa 2000?
Mwaka 2019
Kusema kwa mwaka 2009 sijakutana na kitu cha kunitoa machozi.
kwa ni mwaka wa baraka sana kwangu.
Nashukuru Mungu ulikuwa ni mwaka wa baraka. Kiukweli ulikuwa ni mwaka wa baraka.
Kitu kikubwa ambacho labda umekipiga hatua kubwa sana mwaka huu.
Nimesogea sana kwenye masuala yangu hasa ya shule. Unajua mna kitu kigumu kama kufanya shule huku unasoma. I mean kufanya shule huku unafanya muziki. Nimepiga hatua. Nimeweza kusimama mimi kama mimi as a Chemical. Mwanzoni kwa siwezi kuamini kama na sasa hivi mimi ndio boss ujue. Watu wanapiga simu Chemical tunafanya hiyo. Unajua zamani nilikuwa siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo mwaka 2019 ni mwaka ambao umemkuza Chemical. Nimepanuka kiakili, nimejua nini cha kufanya. Nalipa kodi, nakula ninachotaka. Kwa hiyo ni mwaka wa baraka kwangu mimi kusema kweli, sijakutana na kitu cha kuniliza.
Harakati za singa singa vipi? Stereo alikata tamaa kwako kabisa au?
Sikawa jamani huyo.
Ah, si unajua tena bado anakusumbua wewe Chemical.
Nisumbue, utamharibia ndoa yake. Kunisumbua nisumbue, lakini nachoweza kusema kwamba Stereo ni is a very romantic guy. Yeah. Kuliko unavyomuona, kuliko unavyomchukulia. Unajua mtu anaweza kama mimi nilikuwa namuona kama mtu fulani hivi mgumu, mpaka nilikuwa namuogopa. Huyu kaka ananitaka mimi. Ananipiga magoti mimi mgumu hivi. Lakini nilipokuja kuongea naye mpaka mimi na ugumu wangu wote mimi nilikuwa naona aibu. Nang'ata kucha hivi. Ni mwanaume fulani ambaye yuko very romantic. Ambao natamani kama nisingemkataa. Ningekuwa nimeolewa mimi sasa hivi.
Umeyumba sasa.
Nimeyumba sijaolewa, lakini natamani nipate mwanaume kama Stereo.
Oh yeah. Maybe mimi mwenyewe ni kama Stereo by the way. Tunaenda kumaliza mwaka 2019. Kitu gani ambacho unawaambia mashabiki wa Chemical?
Mimi nisema kwanza shukrani sana kwa support walionipa. Shout out to Mziki Mnene, lakini pia mimi ni mtu wa watu, nimetoka kwenye maisha ya chini na napambana. Kwa wanangu wote ambao mwaka 2017 umekuwa mwaka mgumu, hawajatimiza yale malengo yao, wanapumzi, wanapumua. Mwaka 2020 ni mwaka wa kutimiza yale malengo ambayo kutimiza 2020. I mean 2019. It's Chemical Chemilai na hatutaki kubato bato.
Oh yeah, shukran sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.